Jumatatu tulivu kabisa, majira ya saa 9 alasiri, katika viwanja vya Posta Kijitonyama, jiji la Dar es Salaam, walionekana watu wengi sana wakijiongea kuelekea uwanjani hapo, huku mikononi mwao wakiwa wameshika bendera za chama cha PNK ambacho leo mgombea wa urais wa chama hicho alikuwa anakuja kuhutubia umati ule uliokwisha kukusanyika viwanjani hapo. Magari, bodaboda, baiskeli, hata watembea kwa miguu walikuwepo, huku na mama kwa watoto, bila kuwasahau wazee na vijana. Walikuwa na shauku kubwa ya kumwona mheshimiwa mgombea urais kupitia chama cha PNK, yaani pesa ndio kila kitu. Hapo lilionekana jukwaa kubwa sana lililopambwa vyema kwa rangi za bendera za chama hicho, mfano wa mavazi waliovalia wananchi na viongozi tofauti tofauti, ambapo bendera zilionekana zikipepea kwenye milingoti hiyo iliyokuwa imesimamishwa kwenye kila pembe ya jukwaa hilo, huku vipaza sauti vilivyokuwa vinapaza sauti vya mshereheshaji ambaye muda ule alikuwa anawataka watu kuimba nyimbo za chama, maana tayari mgombea urais wa chama hicho alikuwa ameshawasili viwanjani hapo. Vilisikika vigeregere kupitia spika nzito kubwa kutoka kwenye gari ya mziki pembeni ya jukwaa. Lakini pia wakati huo ndani ya mtaa huo wa Kijitonyama, mita moja kutoka stendi ya Makumbusho, lilionekana gorofa la floor 6. Hili ni gorofa la kampuni fulani hivi ambayo siwezi kuitaja, ambapo nyakati hizi za majira za saa 9 alasiri walionekana wafanyakazi wa kampuni ile wakiwa wanatoka kwa kupishana shifti na wengine waliokuwa wanatoka mida hiyo. Waliokuwa wanatoka walikuwa wanataka kwenda kuwahi kusikiliza hotuba ya mgombea urais wa chama cha PNK, Dr. Joachim Frederick Nyakiboya, ambaye mpaka muda huu tayari alikuwa ameshaanza kuhutubia umati mkubwa uliokwisha kukusanyika viwanjani pale juu ya jengo lile la floor 6. Alionekana mtu mmoja aliyevalia mavazi meusi mepesi kama yale ya kulalia. Alikuwa amepachika kinyago cheupe usoni mwake akiwa anatembea juu kabisa ya floor ya mwisho usawa wa matenki ya maji, ambapo alitembea kwa mwendo wa tahadhari sana. Alikwenda kujibanza nyuma ya tenki moja hivi na kutoa vitu fulani hivi kwenye begi lake ambalo alikuwa amelibeba mkononi. Akachomoa bunduki zile wanazotumia masniper na kuitengesha vyema kabisa juu ya ukuta wa kibaraza cha floor ile. Kisha na yeye aliinama usawa wa bunduki ile na kuanza kuchungulia kwenye kitundu pembeni ya bunduki ile, kuangaza kule kwenye mkutano ulipokuwa unafanyika. Na kupitia kitundu kile aliweza kumwona mgombea urais akiwa anahutubia, huku kitaa cha kijani kikiwa kimetembea tembea usawa kifuani mwake rais, na upande wa meza kuu ya viongozi na upambe wa mgombea wa urais. Alionekana askari mwenye cheo cha IGP akimtazama Mr. Joachim kwa mashaka, huku akiwa anafuatisha kile kitaa cha kijani upande kilipokuwa kinaotokea. Na wakati huo ilisikika sauti ya Mheshimiwa Rais akizungumza akisema ya kwamba nitaifanya nchi hii iwe miongoni mwa nchi tajiri duniani, hivyo naombeni ushirikiano wenu ndugu zangu, na hakuna maendeleo bila pesa. Ndio maana niko hapa kuomba kura zenu kupitia chama hiki cha PNK, yani pesa ndio kila kitu. Hivyo nipeni kura zenu, mimi nafaa. Mgombea huyo urais aliishia hapo na kudondosha mic chini, huku mikono yake miwili ikikimbilia usawa kifuani mwake na kujishika usawa kifuani hapo mithili ya mtu aliyebanwa na kiungulia, huku sura yake akiwa ameikunja kwa machungu aliyokuwa anasikia muda huo, huku damu nazo zilikuwa zinamtoka. Nguvu zilimwishia, alijibwaga chini kama fuko la mahindi. Ghafla taharuki ilikuwa kubwa sana, huku zikisikika yowe na vilio vya watu wakiwa wanakimbizana huku na kule. Wakati huo polisi wao walikuwa wanapakia ndani ya magari yao kuelekea usawa wa jengo lile la ghorofa 6, kwa mujibu wa IGP Kigani, ambaye alidai ya kwamba huko ndipo mshambuliaji alipo, kwa hiyo wanapaswa kumwahi kabla hajakimbia.
Huku akiwa anagawa vikosi vya uvamizi ndani ya jengo lile, na yeye akazama ndani ya gari lake, huku wengine wakiwa wanakuja kwa miguu kwa mwendo wa haraka haraka. Na muda huo tayari mgombea urais alikuwa ameshapakizwa ndani ya gari kuwaishwa hospitali. IGP mwenyewe alisimamia lile zoezi. Baada ya kuwasili eneo lile lililosadikika, ndipo mhalifu alipotokea. Basi alisikika kamanda akisema, kikundi cha kwanza na cha pili kizunguke nje ya fensi, kikundi cha 7 na cha 8 kizunguke ndani ya fensi, kikundi cha 4 na cha 6 kizuie milango yote na kukagua kila mtu aliyekuwa ndani ya kampuni hiyo, na kikundi cha 3 na cha 5 kimfuate yeye. Alizungumza hivyo IGP Kigani na kuanza kuufuata mlango wa lile jengo la ghorofa 6. Na huku wateja na wafanyakazi wa kampuni hiyo walikuwa wanashangaa tu bila kujua ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea hapo. Kikundi kilichoongozwa na IGP mwenyewe kilianza kupandisha ngazi kuelekea floor ya juu, ambako huko ndipo mshambuliaji huyo alikokuwa ametokea. Njiani walipishana na wafanyakazi wengi sana wa kike na wa kiume, ambao hao walikuwa wanashuka chini kwa uoga kweli kweli. Hapo IGP alisita kidogo na kulitazama kundi lile la watu wengi ambao walikuwa wanapishana nao wakiwa wanashuka chini. IGP alimwona kijana mmoja aliyevalia suti nyeusi na viatu vyeusi, huku usoni mwake akiwa ameziba usawa puani mwake mpaka chini ya kidevu chake kwa kupitia barakoa nyeusi aliyoitundikia kwenye enga za sikio lake, huku mkononi akiwa amekamatia kibegi aina ya briefcase cheusi, akiwa anatembea kwa uoga kama vile walivyokuwa watu wengine katikati yake. Na hapo IGP Kigani akaonyesha shauku ya jambo fulani hivi, ila alilipotezea na kuamrisha kikosi chake wazidi kupanda juu na kumwacha kijana yule akizipiga hatua za haraka haraka kuifuata lift ya jengo hilo. Na alipofikia alibonyeza kupelekwa floor ya mwisho kabisa underground. Na alipofika alitoka na kuanza kutembea kwa mwendo ule ule wa kasi kuelekea nyuma ya jengo lile, ambapo palionekana kuna askari wengi waliotanda eneo hilo. Hapo alirudi kwa ndani kwanza na kutokea mbele ambako nako alikutana na askari wengi wakiwa wanakagua watu waliokuwa wanatoka ndani ya jengo hilo. Ndipo na yeye jamaa huyo ilibidi ajiingize kwenye msululu huo wa kukaguliwa, huku akionyesha kuwa ni mwenye wasiwasi wa hali ya juu kiasi cha mpaka jasho jembamba kumtiririka kwenye mpaji la uso wake, na akalifuta kwa kiganja chake. Upande wa IGP, mara baada ya kufika floor ya 6 hawakukuta kitu chochote zaidi ya matenki ya maji. Ndipo kamanda akasikika akisema, shit. Alijilaumu vile IGP Kigani, huku wazo fulani hivi likimjia. Hapo ndipo akatizama chini na kuwaona watu wengi wakiwa wanakaguliwa pale getini. Na alivyotupa macho yake upande wa pili wa barabara, alimwona yule kijana aliyevalia suti nyeusi na barakoa usoni mwake akiwa anazama ndani ya gari lake na kuanza kuondoka eneo lile. Alisikika kamanda akisema, shenzi sana, anaondoka. Alifoka IGP huku akiwa anajaribu kuwasiliana na kikundi cha namba 3 na 5 kilichokuwa pale getini. Akawaambia, hey, why fukuzia hiyo gari nyeusi inayotoka hapo nje faster. Alitoa taarifa ile IGP huku na wao wakiwa wanashuka kwa kasi chini. Zoezi la kufukuzana na gari ile halikufika mbali, maana mpaka askari wanadandia magari yao tayari lile gari lilikuwa alijulikani ni wapi lilipoelekea. Hata walipojaribu kutoa taarifa za kufungwa kwa barabara zote, hakuna mafanikio yoyote walioyapata. Taarifa za kupoteza maisha kwa mgombea urais wa chama cha PNK ziliwashtua sana na kuwahuzunisha kina Rabani, Philemon na Kigani, bila kusahau Zubeda mke wa Kigani, ambao ndio walikuwa rafiki wa karibu wa Joakim ambaye tayari ni marehemu. Na taratibu za msiba wake zilianza kufanyika kwa usiku wa siku hiyo baada ya taarifa za kufariki kuwafikia wanandugu na jamaa ambao kwa pamoja walihudhuria msibani kwa ajili ya maandalizi madogo madogo, ikiwemo kufunga maturubai, kupanga viti na kupokea wageni mbalimbali waliokuwa wanawasili kutoka nchi mbalimbali. Na kazi hiyo waliifanya kina Rabani na wenzake ambao siku hiyo walitumia kukesha msibani, na hata palivyokucha kila mmoja aliaga kwenda kwake kubadili nguo. Kisha wakasema watageuza. Na sasa Rabani alikuwa ameshafanikisha kukamilisha kila kitu na ulikuwa umeshafika muda wa kurudi msibani, ambapo yeye na mke wake Zubeda au Mama Zigdi walishauriana kumuita kijana wao na kuna jambo walihitaji kumwambia. Zigdi mwanangu, naona sasa umekuwa kijana mkubwa, na mimi na mama yako umri wetu ndio kama unavyoona. Kama ni masomo tumekusomesha, kama ni kazi tumekutafutia, lakini umegoma na bado tumekupatia kila unachokitaka. Na sisi sasa tunataka kuona mjukuu. Ndio jambo tuliokuwa tumekuitia hapa. Tulitaka kukueleza kuhusu swala lako la kuoa. Utaoa lini kijana wetu? Alizungumza vile Raban kwa sauti ya upendo kwa mwanae, na hapo Zigdi alitabasamu kisha akazungumza. Sawa sawa wazee wangu, mimi nimewasikia. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa tu, kwa hilo msijali kabisa. Alizungumza vile Zigdi na kuwafanya wazazi wake watabasamu kwa furaha kweli kweli. Okay, sasa mimi naona niwahi kule msibani kule, alafu wewe na mamako mtakuja baadaye kidogo. So unajua mimi ndio kila kitu pale msibani. Alitania vile Rabani, na hapo kwa pamoja walijikuta wakicheka. Kwa hiyo Mama Zigdi, si mtatumia gari moja au? Aliuliza vile mzee Rabani, na hapo Zigdi ilibidi adakie. Hapana baba, mi kuna sehemu napitia kwanza, alafu ndo nitakuja huko msibani. Sawa sawa mwanangu Zigdi, ila usikose kufika mwanangu, maana si unajua Kim alivyokuwa anakupenda wewe. Usijali mzee, mimi lazima nije. Sasa mke wangu, mimi natoka hivyo. Aliaga mzee Rabani kwa Zubeda ambaye ni mke wake. Zubeda alikubaliana na ombi lile la mumewe, na mume wake alichomoka sebuleni pale na kumwacha mama na mwana wakiwa wanaelekea vyumbani mwao. Na baada ya muda kadhaa alionekana Zigdi akitoka chumbani mwake akiwa amevalia suti nyekundu na viatu vyeusi, huku juu pia alivalia kofia ya mviringo nyeusi na kuanza kupandisha ngazi kuelekea chumba cha mama yake. Mama, mama, aliita vile Zigdi, na hapo mama yake alifungua mlango. Hey, wewe mbona hivyo? Aliuliza mama yake na Zigdi kwa mshangao, huku akimtazama mwanae juu mpaka chini. Jamani, ndo unaendaje sasa hivyo msibani na mavazi mekundu kama hivyo, wakati unafahamu ule ni msiba, tena mtu wa karibu kwetu? No mam, si nilikwambia kuna sehemu napitia, lakini nikitoka nitapitia shop nichukue nguo ambayo itaendana na mavazi hayo ambayo unayataka. Unasemaje? Mimi ndo natoka hivi mama, na taka pesa na ufunguo gari lako. Mimi gari langu limechoka mama. Jamani, umemwacha babako kaondoka, ndio unakuja kunisumbua sumbua mimi eh? Haya, shingapi? 500,000. Hey, we mtoto, hizo zote za nini? Eh? Na unaona tuna matatizo. Mama, matatizo kwani baba ndio amekufa bana? Hey, haya, subiri nikupe. Alizungumza mama yake na Zigdi na kuzama ndani Na alipotoka alichomoka akiwa na kitita cha pesa na ufunguo wa gari na kumkabidhi mwanae Zigdi. Sasa hilo gari nenda kaligongeshe leo, alizungumza vile mama Zigdi huku akiwa anamkabidhi Zigdi funguo pamoja na pesa. Zigdi alitabasamu baada ya kupewa na kuanza kushuka ngazi na kumwacha mama yake akiwa anamtizama tu kwa jicho la furaha kweli kweli, ambaye na yeye akachukua muda akajiandaa na kuelekea msibani, ambapo alikuta watu wengi wakiwa wameshakusanyika kutoka sehemu mbalimbali, na yeye akaunganisha kuelekea upande wa wanawake walipokuwa wamekaa, kisha akaelekea kukaa mara baada ya kuwapa pole wafiwa. Naam, ndani ya Star World Hotel leo palikuwa kimya tofauti na siku nyingine, japo walionekana watu wachache waliokalia viti virefu maeneo ya kaunta, huku muziki wa chini chini wa kubembeleza ukiwa unasikika taratibu kabisa. Ndani ya lifti walionekana watu wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume, ambao mmoja wao alikuwa ni Zigdi ambaye ndiye aliyekuwa yupo na wale wanawake wawili ambao walikuwa wako bize kumchekea Zigdi kwa kila alichokuwa anakizungumza. Na pembeni yao alionekana jamaa aliyevalia suti ya blue lililomtoa chicha kwa viatu vyeusi chini. Usoni alivalia barakoa nyeusi iliyoziba usawa pua yake mpaka chini ya kidevu, na nywele zake zilikuwa za kisomari hivi ambazo zilimwagika mbele mpaka usawa paji la uso wake, huku mkononi mwake akiwa amebeba kibegi cha kuning'iniza. Na mtu huyu yeye alikuwa yuko bize tu kutizama muda kwenye saa yake aliyovalia mkononi. Wakati huo lifti ilikuwa inapanda kuelekea floor ya 7, huku akiwa anamtizama Zigdi kwa macho ya uchungu hivi, na mpaka pale lifti ilipofika floor ya 7 wote walishuka, na yule jamaa aliongoza kuelekea upande wa chooni kwa mwendo wa haraka sana. Na Zigdi yeye na wale mabinti waliongoza mpaka kaunta na kuagiza vinywaji ambavyo hivyo walivinywea pale pale kaunta. Yaani hapa nataka nishtue akili kwanza ndo niende msibani kule, maana si mnajua mimi na aibu kichizi eh? Alizungumza vile Zigdi na wale mabinti wakacheka kama kawaida yao ya kucheka cheka tu hata kama kitu hakichekeshi. Vipi, tunaongozana wote au nye mta? Aliuliza vile Zigdi huku akiwa anashusha glasi chini ya mvinyo na kuwatizama wale mabinti usoni. Kweli kwa hivi tulivyovaa msibani jamani? Alizungumza vile mmojawapo, na hapo Zigdi akashusha macho yake usawa mapaja na kutikisa kichwa kwa kukubali, huku akiwa anailamba lamba midomo yake kwa uchu wa kitumbua. Okay, sasa nitawakuta hapa au? Aliuliza vile Zigdi huku macho yake bado yakiwa usawa wa ule ule mapaja, ambapo kwa mkao wa mabinti wale ulikuwa ni wa makusudi kutaka kuonyesha tungo zao za ndani zilikuwa ni za rangi gani, maana hawakuwa wanajali kabisa. Zaidi walizidi kupandisha mikono ya Zigdi mapajani mwao na kumchekechekea tu kwa kumrembolea macho, huku wakizidi kujiachia. Jamani, kwani ni lazima uende leo? Si hata kesho msibani utaenda, msiba si upo? Kwanza wanasafirisha. Hapana, unajua ni muhimu sana, lazima niende. Hata nionekane tu, alafu ndo nitageuza nitakuja. Alizungumza vile Zigdi huku akiwa anafakamia chupa yake kama mtu aliyekuwa na haraka haraka hivi. Sasa Shem, mimi nitawakuta hapa. Nyie fanyeni kunyweni mwezavyo, wala msijali. Nikija nitalipa kila kitu. Alizungumza vile Zigdi na kumtizama yule aliyemuita Mai huku akiwa anazama mfukoni na kutoa kitita cha pesa. Ebu kama tenisi hapa ziwalinde basi. Sawa, mimi nakuja hapa sasa hivi. Poa, ilo wai bana, mimi leo nina hamu na wewe jamani. Alafu shosti yangu pia amesema anahitaji tu wawili, atatoa mgongo vile vile.
Alizungumza vile yule binti aliyepewa zile pesa, huku akiwa anajichekesha chekesha kwa aibu. Hiyo haina shida. Nyie mnachokitaka mtachukua kabisa. Chukueni na chumba, alafu mimi nikija nitaunga moja kwa moja. Okay, poa. Okay, poa. Alijibu vile Zigdi na kuanza kutembea kuelekea usawa wa chooni kwa mwendo haraka haraka, huku akiwacha wanadada wale wakimtazama na kucheka kwa pamoja, huku mikono yao wakiigongesha kwa pamoja. We, babake ana hela huyo hatari. Kweli. Kwa hiyo nikimkubalia, yani nilijua atakataa. Yani amekubali haraka haraka. Ndio sasa ujitume leo. Yani umpe vitu vyetu vile, maana anapenda kweli huyu. Mi leo nanyonya tu. We kila kitu utamaliza we bana. Yani hata juta nitakapomfanyia, atakusahau hadi wewe. We. Ushindwe, hawezi kunisahau mimi. Waliendelea kujadili mambo yao huku wakiwa wanakunywa vinywaji vyao na macho yao wakiwa wameyaelekezea usawa ule wa chooni ambako walimwona yule mtu aliyepanda naye kwenye lifti wakati wa kuingia. Yule mtu akiwa anatoka chooni na kibegi chake alikuwa amekining'iniza na kuelekea ndani ya lifti na kuwaacha wao bado wakiwa wanamtizama tu kumwona Zigdi akitoka chooni. Kumbe alielekea chooni. Mimi nilimuona ameelekea chooni na hata sijamuona akitoka. Au ametoka hatujamuona. Waliendelea kujishauri huku akizidi kuagiza pombe na vyakula. Msikilizaji, tukirudi msibani kwa Joachim Frederick, mida hii walionekana watu wengi waliovalia mavazi meusi wakiwa juu ya viti, wakiwa wanaomboleza kwa sala na maombi yaliyokuwa yanaendelea msibani pale, huku watu wakiwa wanasubiria ratiba ya mazishi. Hapo walionekana kina Rabani na wenzake wakiwa wamekaa meza kuu ya viongozi na watu mashuhuri kweli kweli, na watu wa karibu wa marehemu walikuwepo ambao walikuwa wanapewa pole na watu mbalimbali waliokuwa wanawasili msibani hapo. Na muda huo huo alionekana kuwasili kijana mmoja aliyevalia suti nyeusi iliyomkaa vyema kwenye mwili wake wa miraba minne, huku usoni alivalia barakoa nyeusi vile vile na nywele zake ndefu akiwa amezilazia kwa nyuma na kulifanya paji lake la uso wake liweze kuonekana na kuyaonyesha macho kijana huyu yaliyokuwa na huzuni kwa kumtizama tu. Hapo kijana huyo alitembea mpaka usawa wa kitabu cha rambirambi ambapo alichukua kalamu na kuandika majina yake. Kisha alizamisha mkono mfukoni na kuibuka na wallet ambayo alichomoa pesa kadhaa na kuziweka kwenye kikapu cha rambirambi. Kisha alianza kupiga hatua kuelekea usawa walipokuwa viongozi na watu mashuhuri, ambapo yeye alipita na kuwapa mkono wa pole huku akiongoza kwenda kukaa upande wa viti vya watu wa kawaida. Hapo ndipo mzee Rabani na wenzake walimtizama kijana yule kwa wasiwasi sana, ni kama walikuwa wanamfananisha hivi. Vipi, kwani unamfahamu? Aliuliza vile mkuu wa mkoa ambaye ndiye aliyekuwa karibu na mzee Rabani. Hapana, ila kama namfananisha na mtu sijui hata ni nani, alijibu vile mzee Rabani, baba yake na Zigdi, ambaye bado macho yake yalikuwa ameyatupa usawa ule ule wa yule kijana aliyekuwa ameenda kukaa. Sawa. Vipi sasa ratiba imetoka au bado ndio mpaka serikali iamue? Alizungumza vile mzee Rabani huku akiitoa shingo yake kutazama kwa yule kijana na kuirudisha huku upande alipokuwa Mr. Philemon, wakawa wanatazamana na mzee Philemon. Hapa bado mambo hayajaeleweka, ila ni lazima tusafirishe. Nahisi mpaka kufika mchana ratiba sahihi itakuwa imeshaeleweka. Lakini mzee Philemon, mi bado siamini kama ni mambo ya siasa.
Mzee mwenzangu Rabani, yani mpaka muda huu huyu mtu hajajulikana ni muuaji kutokea wapi na ni nani kamtuma, na anaonekana huyu muuaji ni hatari sana na ni muuaji wa kimataifa ambaye anakodishwa kufanya matukio kama haya ya kisiasa. Sasa kwa nini siasa waifanyiwe vita? Wakati mazungumzo ya kina Mzee Rabani na Mzee Firmon yakiwa yanaendelea, mara alionekana yule kijana akiwa ananyanyuka kwenye kiti alichokalia na kuanza kuondoka, huku akikatiza mbele kina Mzee Rabani, na walipomtizama alionyesha kama kutabasamu hivi, japo upande mkubwa wa sura yake ulifunikwa na barakoa, ila machozi yake alionyesha. Na hapo wakina Mzee Rabani wakawa wanatizamana kuhakikisha kama alichokiona mwenzake na mwenzie amekiona. Kisha walirudi kumtazama tena yule kijana ambaye sasa alikuwa anaishiria kwenye upande wa magari, na ile ikawa ni zamia upande wa magari, na hapo akawa anazamia upande huo. Mara alionekana mtoto wa miaka takriban kama 10 hivi akiwa anaibukia upande ule ule, huku akiwa amebeba kibegi ambacho kwa umri wake ni kama kilikuwa kimemzidi uzito kutokana na mzigo ule uliokuwemo ndani yake, na yeye alikuwa anafanya kukiburuza chini kuelekea usawa ule ule waliokaa watu mashuhuri, huku alisikika akirudishwa na askari waliokuwa eneo lile, ambapo sasa alikuwa ameshafika meza waliokuwa wamekaa kina Mzee Rabani na viongozi wengine ambao hao walikuwa wanamtizama yule mtoto wasijue ni kitu gani alikuwa amebeba. Mpaka pale alipokipandisha kile kibegi juu ya meza usawa wa Mzee Rabani alipokaa. Kisha yeye akafanya kurudi alikotoka kwa mwendo wa kukimbia kwa staili ya kitoto ya kurukaruka hivi, na kuacha viongozi na watu wengi waliokaa pale mezani mbele kutizama kile kibegi na kumtizama yule mtoto. Ni kama walikuwa wanajishauri kukifungua, wazo ambalo alilitoa RCO ambaye alimuita askari mmoja na kumtaka kifungue kibegi kile. Na yule askari alifanya kukifungua, huku watu wote waliokuwa wamekaa pale mbele wakiwa wanamtizama yeye kwa umakini kiasi cha mpaka alipoanza kukunja sura yake kwa mshangao, na wao walizikunja sura zao vile vile kwa kutamani kujua ni kitu gani kilichokuwa ndani ya lile begi. Kuna nini? Mbona? Aliuliza vile RCO, na hapo yule askari alishindwa kuongea zaidi kukisogeza kile kibegi usawa wa uso wa RCO Kigani. Mungu wangu! Alishtuka vile RCO huku akiwa anayetupia macho yake pembeni na kuishia kusikitika tu. Na hapo wakina Mzee Rabani na mkuu wa mkoa wakatamani kusogezewa na wenyewe wajione ni kitu gani kile. No, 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 no. Usimsogezee. Usisogeze. Alizungumza vile RCO kwa sauti ya kukemea Mzee Rabani asisogezewe kile kibegi. Kwani kuna nini? Aliuliza vile Mzee Rabani huku akiwa anajiinua kidogo na kuchungulia kuona kilichomo ndani ya kile kibegi. Oh, no, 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 no. Alisema hivyo Mzee Rabani na kuishia kujibwaga chini kama mzigo, huku polisi wakiwa kumbeba na kumtoa eneo lile. Haraka yule mtoto akamatwe, fanyeni haraka sana. Alizungumza hivyo IGP, na hapo askari walianza kukimbilia kule walikokuwa wameelekezwa kuwa mtoto yule ndipo alipokuwa ameelekea. Ndani ya kile kibegi kilionekana kichwa cha kijana Zigdi kikiwa kimetobolewa macho, huku damu zilizogandiana usawa shingo zikiwa zimetapakaa ndani ya kibegi kile ambacho juu yake kilikuwa kina ujumbe mfupi wa barua uliosomeka: mna muda mchache wa kujisalimisha na kutangaza maovu mliyofanya kabla hamjafikiwa na kiama. Ni mimi mfalme wa tatu. Shenzi sana huyu. Alitukana hivyo IGP, huku taharuki msibani pale zikiendelea. Mitaani sasa zilionekana gari za polisi zikizagaa, huku msako wa chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba ukiendelea. Hatimaye sasa nchi nzima stori kubwa iliyokuwa imetapakaa ni juu ya muuaji wa kukodishwa. Hizo ndizo stori zilizotapakaa.
huku jeshi la polisi likimsaka kwa hamu na kutaka kufahamu ni kwa nini anaua watu. Na wiki iliyopita jaji mkuu wa serikali ametoka kuuliwa kifo cha kikatili sana, na inasemekana ni yeye huyo huyo ndiye amehusika na mauaji hayo. Sababu na chanzo ni kipi? Hebu ngoja kwanza nikurudishe miaka mingi iliyopita katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Sinza Kijitonyama, ndani ya familia ya Jumanne Abdul Magesa, ambao kama kawaida ya siku za shule majira saa 12:30 ndio muda wa Mama Haridi Bibi Najma, mke wa Jumanne, alikuwa anaamka kutoka usingizini na kufanya usafi wa ndani, kisha kumwamsha mume wake aanze kujiandaa, huku yeye tayari alikuwa ameshaoga na kuanza kumwandaa mtoto wake Harid maandalizi ya shule. Kisha walikunywa chai na angetumia nusu saa mpaka dakika 45 kumaliza kila kitu na kuwa tayari kwa ajili ya kuondoka wote kwa pamoja. Yaani baba Haridi, mama Haridi na mtoto wao Haridi mwenyewe wangeondoka kupitia usafiri wa Jumanne au Jumanne baba wa Haridi, ambaye alikuwa anamiliki chombo cha moto pikipiki aina ya Baja, ambapo angeanzia kumpitisha mkewe kazini maeneo ya makumbusho, ambapo hapo kulikuwa kuna duka kubwa la mavazi ya kike na vipodozi. Kisha yeye angenyosha hadi Mikocheni kwa Mwinyi na kumwacha mtoto Haridi shuleni, na yeye angerudi mpaka Mwenge Lufungila, ambapo ndipo ilipokuwa ofisi yake ndogo ya kuosha na kutengeneza magari, yani car wash and garage. Na saa 2 kamili ingemkuta kashafika ofisini hapo na kuanza kazi. Ndiyo ilivyokuwa desturi ya familia hii kwa kila siku za kazi, isipokuwa siku za weekend kidogo ratiba huwa zinabadilika. Mara nyingi huwa wanatumia siku hizi za weekend kutoka au kwenda kutembelea ndugu na jamaa, japo mara nyingi walipendelea kwenda kule Jubilee, maana ndio kama alikuwa mtu wa karibu kwao. Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2002. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa familia hii ya Jumanne, maana asubuhi ya saa 2 baada ya kuamka kama kawaida yao walipata kifungua kinywa, kisha walijiandaa vizuri na safari ya kuelekea Oysterbay Masaki. Safari ilianza. Jumanne Abdul au Jumanne ndio alikuwa mme halali wa Najma, ambaye amefanikiwa kupata naye mtoto mmoja wa kiume anaitwa Harid mwenye asili ya Kiarabu, aliyechukua kwa mama yake ambaye sasa alikuwa na miaka 7, mwenye asili ya mtundu na mjanja mjanja wa mambo mengi, ambapo Harid alipendwa sana na wazazi wake hawa wawili waliompa kila alichokuwa na kihitaji na kumlea kimaadili. Safari ya Bwana Jumanne na familia yake ilisha nje ya geti moja jeusi. Hapo lilionekana jumba kubwa jeupe la ghorofa 2 ndani yake. Hapo walipiga oni kupitia chombo chao cha usafiri, yani pikipiki aina ya Baja. Alionekana mlinzi wa jumba hilo alifungua geti mara baada ya kuwagundua, na wao walizama ndani ya geti hilo baada ya kufunguliwa. Mapokezi ya familia hii ndani ya jumba hilo ilikuwa ni kubwa mno, maana ile waliposhuka tu na kuanza kuelekea ule mlango wa kuingia ndani ya jumba hilo, kwanza zilianza kusikika kelele za mziki mzito kutokea ndani ya jumba hilo mara baada ya mlango kufunguka na kufuatiwa na sauti za watu wengi waliokuwa pale sebuleni chini. Wow, shemeji huyo Mary, umemwona mume wa Haridi huyo? Jamani, karibuni. Shemu, unavua viatu vya nini? We ingia tu. Hizo zilikuwa ni kelele za mapokezi wakipokewa. Alionekana mwanaume mwenye umri sambamba na wa baba Haridi akikaribisha vile. Hapo Haridi, mama yake na baba yake walizama ndani ya sebule kubwa iliyopendeza kwa vitu vyake vya thamani vilivyokuwepo ndani ya sebule hiyo. Kwanza walianza kusalimia watu waliowakuta hapo sebuleni, ambao walikuwepo wazee wawili, bibi na babu, waliokuwa wamekalia kochi moja la watu wawili, ambao walisogelea na kuwasalimia na kuwapa mikono. Kisha watu wengine waliokuwepo pale sebuleni, wakiwemo watoto wawili wa kiume, mmoja wa makamu ya Haridi, mwingine alimzidi kidogo kama miaka 3 hivi. Pia kulionekana na mtoto mdogo wa kike ambaye huyo alichangamka mara baada ya kumwona Haridi. Ni kuonyesha watoto hawa walikuwa wanafahamiana vizuri tu.
Pia kulikuwa kuna mke wa Jubil mwenyewe, Mama Mariana au Zubeda kwa jina lake, ambaye yeye muda wote alikuwa anazungumzia kule jikoni ambako alienda baada ya kumaliza kuwapokea wageni. Dada wa kazi. Pia kulikuwa kuna mwanamke mmoja na mtoto wa kike wa yule mwanamke. Haridi yeye baada ya salamu alikimbilia nje pamoja na Meliana, kitoto cha mwisho cha Jubili. Niambie kaka, naona unanenepa mwenyewe tu. Shemu, unampa kitu gani huyu? Mbona ananawili hivyo? Alizungumza vile Jumanne, na ni kama utani kwa watu hawa wawili waliokuwa wamezoeana kwa muda mrefu. Hapo walicheka kwa pamoja, huku Jubili akiwa anaielekea kochi ya mtu mmoja na kukaa. Kisha alifanya kuinuka kidogo na kuchukua limoti iliyokuwa mezani na kupunguza sauti ya redio kiasi cha kufanya waweze kusikilizana. Jamani, unajua kiukweli nimewamisi sana. Ni kipindi niko njiani nilikuwa nawawaza nyie tu kuhusu zawadi za mtoto mpya. Afu nakuja kukuta mko hivi bana, mmeniangusha sana. Hebu fanyeni mpango Haridi apate kucheza naye, amuone anazidi kuwa kidume. Alizungumza vile Jubili, na hapa walikuwa wanacheka kweli kweli, huko Najiba akiomba kwenda kuungana na mwenzake kule jikoni. Haina shida Shem. Alafu Jumanne, nilisahau kukutambulisha. Hivi unakumbuka wazee wangu? Ya. Kwa nini nisiwakumbuke bana? Labda wao ndo wao wameshanisahau. Alijibu Jumanne huku akiwa na tabasamu na kuwatizama wazee wale waliokuwa na binyabinya macho yao kwa kukodoa kodoa mbele tu. Unajua Jumanne, yani mpaka muda huu hawafahamu chochote, wanasikia tu sauti. Alizungumza vile Jubili, kisha akageukia upande waliokuwa wamekaa wazee wake. Baba, huyu ni yule rafiki yangu, yule Jumanne Magesa, na ndio mume wa Najma binti wa marehemu mzee Ahmedi.
Okay, sawa kijana, kumbe ni wewe.
Ndio baba, ni mimi.
Oh, sawa sawa, karibu bwana.
Wewe ndio karibu, maana sisi hapa ni nyumbani kabisa, tupo hapa kila siku tu. Alizungumza vile Jumanne.
Hivi Jubili, kwani yule binti ndio Najiba yule?
Aliuliza hivyo mamake na Jubili. Mama, si nilikwambia, yani hata Najma hawakumjua pale. Kweli mzee umezeeka, nyie wazee wangu mmezeeka sana. Ina maana hamjamtambua Najma muda wote huo, yuko na nyie hapo mpaka anawasogelea jamani.
Uzee nao jamani, hebu mwite yule mtoto kwanza, anisalimie. So anasalimia tu juujuu, mlete na huyo Haridi nimuone vizuri. Bana, Nijue bana familia ya rafiki yako.
Alizungumza vile baba wa Jubili na kumtizama Jumanne.
Baba, usishangae bana, ni ugonjwa wetu wa macho. Vipi nyie mko hapa hapa mjini pia?
Aliuliza vile yule mzee. Jumanne ilibidi ajibu. Ya, tupo hapo Sinza hapo Kijitonyama. Alijibu vile Jumanne kwa sauti ya ukarimu na tabasamu na furaha kweli kweli ikiwa imeutanda uso wake.
Sawa, unajua sisi tuko Bagamoyo bado. Tumekuja kidogo hapa kwa jambo lenu lile. Ni unajua sisi hatutokaa sana, kesho tu tunarudi.
Alizungumza vile yule mzee na kuyaruhusu mafundo ya mate yake kupita koni mwake, kisha akaendelea.
Unajua tunazeeka. Tunazeeka sasa.
Maana huyu mtoto wangu Jubili huyu mimi ni mwanangu wa mwisho, ambaye yeye ni Doto, ana pacha wake pia. Na huyo ndiye dada yao wa kwanza kabisa. Yeye tuko naye huko Bagamoyo. Na huyu ni binti yake huyo. Kwa hiyo karibu bana Bagamoyo, tuwachinjie nangisi kidogo nyinyi, karibu.
Alizungumza vile yule mzee baba yake na Jubili na kufanya kikao kile kichangamke kwa kuangua vicheko vifupi. Shukrani sana mzee wangu, na wewe karibu sana nyumbani Kijitonyama. Alishukuru vile Jumanne, na hapo zilifata stori mbalimbali na kutambulishana, na hata chakula kilivyoiva walikula kwa pamoja na kusherekea, huku mke wa Jubili yeye akionekana kuwa bize na simu yake, japo muda mwingine alionekana kufuatilia mazungumzo ya Jumanne na mme wake kwa ukaribu, na muda mwingine alikuwa anajifungia chumbani na kuzungumza na simu. Na ulivyofika muda wa jioni, wote kwa pamoja waliongelea ndani ya swimming pool lililokuwa ndani ya jumba lile la kifahari. Jubilee na Jumanne wao walitumia muda ule kuzungumza mambo yao ya msingi, ambao walikuwa floor ya 3 kibarazani. Walikuwa nakula upepo na vinywaji baridi kabisa. Aha. Niambie bwana JB, naona kama kuna nuru usoni mwako. Vipi mambo yanaendeleaje huko? Aliuliza vile Jumanne, ambaye alikuwa amesimama kwenye canopy akiwa anatizama kwa chini kule ambapo ilipokuwepo swimming pool, huku glasi iliyokuwa na kinywaji baridi ikiwa juu ya ukuta wa kigae cha canopy ile.
Tayari unajua ushahidi wote wa kesi wa mkweo imekwisha kamilika. Hivi ninavyokuambia bwana Jumanne, kesi inarudi mahakamani na jarada linaanza upya. Hivyo msiwe na shaka yoyote. Cha msingi ni kusimama kuhakikisha huyu mpuuzi atoki ndani, na washenzi wenzake walomdanganya nao wanamfuata huko huko, hata kama wana vyeo kiasi gani.
Sawa kaka, lakini Rabani yule ni ndugu yako yule ujue. Na sawa, hata ukisema ushahidi wote tunao, ila kumbuka hii vita hii tunapambana na watu wakubwa tena wenye pesa ndefu kaka. Kuna hatihati ya kushindwa hata kama kwa huo ushahidi, na kama tukishindwa basi hizo nyaraka watazitaka hata kwa nguvu. Sijui kama nitakuwa nakosea kusema kauli hii, ila mimi nilikuwa na shauri tu kwa unaonaje kama hizo nyaraka tukawakabidhi tu, maana hata mlolongo wake naona upo mbali sana, yaani mpaka Haridi aje kuwe sijui hajafuatilia uko wapi. Naona kama ni mlolongo mrefu sana kaka, au unaonaje?